Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Maji tulikuwa tunapata shida kwa sababu tulikuwa tunaenda mabondeni huko.
Zaidi ya wakazi 5,000 wa vijiji viwili vya MAGINGO na MKONGOTEMA vilivyopo kata ya MKONGOTEMA, Halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, mkoani Ruvuma, Wameishukuru serikali kwa kuwaletea mradi wa maji na kuondokana na hadha waliokuwa wakipata ya kutafuta maji umbali wa kilomita 1 hadi 2. Shukrani hizo wamezitoa baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, KASSIM MAJALIWA, kuzindua mradi wa maji uliopo katika kijiji cha MAGINGO uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.
Tunapata tabu sana si wana mama sisi sana sana. Ukitoka asubuhi, usipowahi maji asubuhi ile basi jioni je hakuna maji. Maji ya tabu sana. Tumeteseka sana, mlima mkali, makorongo kama hivi.
Tunaweza tukaenda asubuhi pengine nusu saa au masaa mawili bado hatujapandisha na maji. Kama umemtuma mtoto kwa kweli itakuwa ni shida.
Usipoenda asubuhi kuchota maji basi hapo mchana.
Na maji ilibidi tu tunajidamka saa 11, 11:30 ndio uende mtoni.
Kwa kufika mradi tunashukuru kwa maji tunapata mazuri na tunajenga nyumba bora kupitia maji. Na maendeleo yetu mazuri sana kweli.
Naye mkurugenzi wa Halmashauri ya Madaba, Shafi Mpenda, anatoa taarifa ya mradi huo wa maji.
Mradi huu wa maji wa vijiji viwili ulianza kujengwa mwaka 2013 na kukamilika mwaka 2015, ukiwa ni utekelezaji wa miradi ya maji ya vijiji 10 kwenye kila halmashauri, ukitekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Songea. Mradi huu hadi kukamilika umegharimu jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 1 milioni 92 laki 4 elfu 39 na 812. Mpaka sasa kaya 915 zenye watu wasiopungua 5300 wanahudumiwa na mradi huu. Kuna jumla ya vituo 57 vya kutolea huduma za maji kwa jamii. Mpango mkakati ni kufikia vituo 71 ifikapo mwaka huu wa 2017.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Katika kuhakikisha mradi huo wa maji unadumu na kuendelea kuleta tija kwa wakazi wa vijiji viwili vya MAGINGO na MKONGOTEMA, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, KASSIM MAJALIWA, anatoa agizo kwa wananchi, viongozi wa kijiji pamoja na agizo kwa Halmashauri ya Madaba.
Kamili na ya kuisimamia. Kama kule kwenye chanzo tutakata miti yote tukaacha chanzo kiko wazi, yale maji yote yatakauka. Yakishakauka, huu mradi utakuwa hauna maana, na badala yake mtaanza kuilaumu serikali. Serikali imetuletea mradi, walikuja hapa kwa mbwembwe, waziri mkuu, mbunge wakasimama kwa mbwembwe. Kumbe tatizo ni sisi wenyewe, tumekata miti kwenye chanzo kile, alafu maji yamekauka. Nataka nitoe wito kwenu, kule kwenye chanzo lazima tulinde umbali wa mita 1000, pasilimwe chochote. Tusipeleke mifugo kwenye vyanzo vya maji. Hakuna kukata miti kwenye vyanzo vya maji. Naiagiza halmashauri kutambua vyanzo vyote, na kazi hii ifanywe mpaka na serikali za vijiji. Mseme kwenye kijiji chenu wapi angalau kuna maji maji, ili tupatunze, tuje tuchimbe tupate maji muweze kunywa, ili kufikia malengo ya kila mwananchi kupata maji kwa umbali usiozidi mita 400. Lazima tushirikiane kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, KASSIM MAJALIWA, bado yupo mkoani Ruvuma, anaendelea na ziara. Kwa habari hii na nyinginezo, tembelea www.ruvumatv.com. Pia ungana nasi katika Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tu zinapotufikia. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.